Alisaidia taifa letu kwa uhalisia, si kwa maneno yote ile. Yeah.
Kwa hiyo licha ya kuingia mpaka Ikulu, lakini mpaka leo bado una
Hakuna chochote. Ndio maana nasema watu ambao mlisaidia ni ITV, na nilikuwa nishasema siwezi kukubali mwaliko wote ule, kwa sababu na hizi lugha tufanye dawa sijui kisayansi sijui nini. Mimi nachosema kwenye HIV ni rahisi zaidi, kwa sababu tutachukua damu yako, tutapima ini, figo, kiwango cha virusi, tutachukua kila kitu, tutakupa dawa. Baada ya muda tutapima, tutaangalia. Ni njia rahisi zaidi. Kwa hiyo nilichosema mimi nimekubali tu kwa heshima yake nitakwenda, lakini nilikuwa nasema kila mtu akitaka. Sasa kazi yangu ilikuwa kwa mfano Zambia. Zambia tu, dawa ilipimwa kwa muda mchache sana Zambia. Ujerumani ilipimwa kwa muda mchache sana Zambia. Sasa kwa nini niendelee kulazimisha tunafuatiana na watu wakati kuna mataifa mengine tunaweza tukafanya nao kazi na bila matatizo yoyote? Kwa hiyo nachoweza kusema kama tutabadilisha mtazamo kwa uhalisia, hatuna sababu ya kuhangaika na madawa.
Sawa.
Tuna dawa nyingi nzuri sana zinaweza kuleta tija katika taifa letu.
Sawa, nakushukuru sana, na bila shaka ndio maana tunakuwa na vipindi kama hivi kuwakutanisha wadau, mwisho wa siku kupata matokeo yale ambayo yanakusudiwa, kama ambavyo amekuahidi hapo Profesa kwamba muonane ili mje, utakuja kutupa mrejesho iliendaje. Tutakuwa wadhamini wako. Mtazamaji, tunazungumzia kuhusiana na mchango wa utafiti wa tiba asili katika kutatua changamoto za maradhi. Uko nami Juliet Robert, niko na Profesa Yunus Mgaya, mkurugenzi mkuu wa NIMR, lakini vile vile T.R.Msigwa ambaye ni mvumbuzi wa dawa ambayo anasema inaweza ikatibu ama ikasaidia katika wale ambao wameathirika na virusi vya ukimwi. Tutarudi tena hapa tupate mapumziko mafupi. Na kushukuru sana Antoni kutoka Arusha, mawazo hasi. Na unaweza kukuta sasa yule ambaye ana jukumu la kumpelekea apitishe dawa na yeye haamini katika tiba asili. Pengine msiko kwenye eneo hili. Sasa kama wavumbuzi, kwa sababu ni utamaduni, ni watu ambao wana lengo, wengine wanakuibuka kusaidia katika maradhi mbalimbali kutokana na ile ambayo nyinyi mnakiamini. Na Swalehe, mtazamaji wetu kutoka Mbezi alisema pengine michakato hii ya kisayansi tungeachana nayo, mtu alete ile kwa namna ambavyo anajua yeye akipima kikombe kimoja asubuhi, mchana, jioni, ikaonekana mgonjwa amepona, basi tuendelee na tiba.
Mimi nafikiri kama mtu atakuwa amenisikiliza vizuri, anaweza akaona njia nzuri ya kupita. Nimeeleza namna gani nilivyohangaika kutafuta jawabu zuri katika njia ya kisayansi. Lakini nilivyokwama nikatafuta njia nyingine. Sawa. Si lazima dawa yoyote itumike kwa njia ya kisayansi, sio lazima. Kila mtu ataamua, mimi nakula dawa hii, mwingine anakula dawa hii, si ndio? Nilivyoliona hilo, ndio maana nikajaribu kwenda tofauti na wenzetu. Sawa. Kwanza nimepoteza muda mwingi, mpaka sasa ni miaka 15 nimebobea katika hili jambo hadi sasa. Na huko kote nimekuambia mpaka nimeitwa Ikulu kuthibitisha hili jambo, si ndio? Sasa nilipofika mimi nimefunga, kwa hiyo anayetaka kuthibitisha alo ni challenge mimi au alifanya nini, ni mtu mmoja kutoka Zanzibar alileta watu 50. Sawa, kawapima kwa gharama zake, tukawapa dawa, baada ya dawa tukapima, na ushuhuda ndio ulioonesha watu wa ukimwi pale walivyoniita. Sawa. Kwa hiyo mtazamo wa Watanzania, taasisi ya kudhibiti ukimwi nikawapa, kwa bado kuna mtazamo tofauti sana kwa Watanzania.
Taasisi ya kudhibiti ukimwi manake.
Watanzania wengi wanahisi kuna jambo fulani mtu fulani haliwezi, hata uthibitishe namna gani haliwezi. Na kuna Mtanzania anaona jambo fulani linawezekana. Sawa. Sasa utapoteza muda. Kwa mfano mimi nimeeleza mara 4, si ndio? Na mara 5 juzi nimethibitisha. Leo nichukue tena unaniambia twende tukafanye sayansi, utafiti wa kisayansi. Natafuta nini huko? Sawa. Mimi nimemaliza. Ukienda YouTube andika tu kuishi bila VVU inawezekana. Kaja mtu katumia dawa hizi ambazo tunaamini za kisayansi miaka 20. Kila ukipima mistari ni miwili, si ndio? Kaja kwangu katumia dawa ndani ya mwezi mmoja. Sawa. Kapima kakuta kile kipimo kimesema mstari mmoja. Kwa hiyo mimi niko tayari wakati wowote, saa yoyote, mwanasayansi yoyote tukae naye mezani kwa kuthibitisha, si kwa kufanya tena tafiti, kwa sababu mimi safari ya tafiti nimeshafunga.
Sawa, Tutaendelea.
Kwa upande wangu.
Tunaye Fatma kutoka Iringa. Karibu Bi Fatma. Halo. Oh. Sawa Bi.